Kufanikiwa ni safari ambayo inahitaji nidhamu kubwa. Kila mtu anayefanikiwa kidogo au kikubwa lazima ukute ametembea. Kuna mwendo ambao amepita, ametumia muda fulani. Ndio maana tunasema ni safari. Lakini hii safari inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Wengi hutaka kufanikiwa, lakini wanajikuta hawafanikiwi. Kile unachotaka haukifikii. Na ukichunguza hapo katikati, kilichokosekana ni nidhamu. Haleluya. Nidhamu. Mungu anataka tufanikiwe, si ndio? Anataka. Wengi tumeshavuka mahali, lakini kilichobaki ni nidhamu ya kutembea kuendea hayo mafanikio. Nidhamu. Wale wote wenye nidhamu ya hali ya juu kwa Mungu, kwa namna wanavyoenda hapa duniani, hakuna kitakachowazuia kwa sababu Mungu anataka fanikiwe. Haleluya. Ndio maana vile vitu vikwazo anaviondoa, anavivunja, kuhakikisha kwamba hakuna kinachokuzuia kufanikiwa. Kwa hiyo ni safari, mafanikio ni safari inayohitaji nidhamu ya hali ya juu. Mungu anataka tufanikiwe na wewe unataka, lakini kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Kwa sababu hawana nidhamu ya safari ya mafanikio. Na tumejifunza katika neno la Mungu ya kwamba hii nidhamu inahusisha kulisikia neno la Mungu na kulishika lilivyo, pasipo kulichakachua, bila kulidailuti. Hii nidhamu inahusisha kuchukia dhambi kwa gharama yoyote, kupigana na uovu. Hii nidhamu inahusisha utii wa amri za Mungu, utii wa mamlaka ya Mungu katika kanisa, utii kwa wakubwa, utii kwa wadogo, wadogo watii wakubwa, wakubwa waheshimu pia wadogo. Hii nidhamu inahusisha pia unyenyekevu, kuacha ubabe, kuacha kiburi, kuacha kujihesabia haki, kuacha kuwahukumu wengine, kuishi maisha ya upendo, kuwatanguliza wengine zaidi kuliko wewe. Hiyo ukiweka yote hiyo pamoja inaleta nidhamu inayompa mtu kuwa mnyenyekevu. Hiyo vyote ni discipline zinazotusukuma kwenda kwenye mafanikio. Kusikia neno la Mungu na kulishika, kuchukia dhambi kwa gharama yote, Biblia inasema hata kumwaga damu. Utii kwa Mungu, amri zake na mamlaka yake katika kanisa. Unyenyekevu. Kwa hiyo wote Mungu anataka tufanikiwe. Na ng'ang'ana katika hii sababu, mwambie Yesu, nataka kufanikiwa, nisaidie. Nimekosa nidhamu mahali fulani hapa na pale, lakini nisaidie ili niweze kuwa na nidhamu ya safari hii ya mafanikio. Nataka nifike. Haleluya.